Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanaye ambaye ni Tiffah na mamake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo ameishare Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni baada tu ya zawadi yake kufika kwa mwanaye kipenzi, na mwanaye kipenzi ameipokea kwa kumshukuru sana baba yake kwa kumpa zawadi hiyo ya simu iPhone 14 Pro Max. Moja ya video hiyo ambayo nimependa nikusogezee, Tiffah akiwa na mama yake wakiwa wanamshukuru baba yake, lakini Diamond Platnumz alikuja akaandika hivi: iPhone 14 Pro Max for her, akaweka emoji ya makopakopa aka katoto kakikua katanichuna sana, akaweka emoji za kucheka akamtagi Princess Tiffah. Moja ya ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika baada tu ya zawadi yake kumfikia mwanae, kumfikia mlengo ambaye ni mtoto wake kipenzi. Lakini wadau mbalimbali baada ya Diamond kumnunulia mwanae moja ya zawadi hiyo ambayo ni iPhone 14 Pro Max, wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii hapo. Lakini hebu acha tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau.
Thank you, Papa, for my iPhone 14 Pro Max. I'm so excited to open.
Let's see what it looks like. What color is it?
I haven't seen the color.
It's white.
Do you have the charger?
It's right here. Take it out. Ooh. Turn it around on the other side. And the other side. I want to see the back. Why do you have to tell Papa?
Thank you so much. I don't know how to set this thing.
Happiness?
Of course.
All right. Thank you, Papa.
Baada ya kutazama video hiyo, wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisema la kwake. Na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya zawadi ambayo Diamond Platnumz amempa mwanae kipenzi ambaye ni Tiffah, Princess Tiffah. Moja ya zawadi safi kabisa. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia, mbona wa kiume hajapewa zawadi wakati wanaishi yote, au ni kama anatengeneza chuki ndani yake. Lakini wengine wakasema de, Diamond ana upendeleo, au yule mwingine sio wa kwake. Yule mwingine sio wa kwake, yani Nillan yaweza kuwa sio wa kwake, make haonyeshi kumjali. Akienda Sauzi anamjali sana Tiffah kuliko yule mwingine. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti zake safi kabisa, akaanza kwa emoji za kucheka akasema, nipo hapa na Spark 8 mtaani hawaniambii kitu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kesho Konde Boy akiamka, kesho Konde Boy tu akiamka anampa mtoto wake crown mpya ili watu wajue watu maarufu wote maisha yetu ni futuhi. Konde wa Boy kesho tu akiamka atampa mwanae kipenzi zawadi. Lakini huyu we acha tu. Huyu hapa, niko hapa na Tecno kama ni mtaani wananiita mkuu. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema na wanakuomba wapige na picha sasa. Lakini huyu hapa, mi hadi leo sijawahi kutumia hata iPhone 5 jamani. Lakini huyu mwingine alikuja, huyu mtoto anasikia tu kama kuna ugali wa muhogo, akaweka emoji za kucheka. Lakini safi kakuza yeye kachezea mabinti za watu, ngoja sasa. Lakini ngoja nikanunue Infinix used makumbusho pale, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa si anadaiwa na Harmonize huyu jamaa, si anadaiwa na Harmonize. Lakini huyu hapa, wengine tunadizika na Tecno zetu, mlio kama paka ya jirani, hatuna mbambamba, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini kweli hatufanani, kweli hatufanani. Huku tunazozana na mzee mwenzangu ameharibu ela kisa tablet ya mtoto ya 150,000, watu wanazungumzia mamilioni. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, umaskini Umaskini unanunua nini jamani? Lakini huyu hapa, huyu naye anataka kuitoa trendi ya Asake wetu. Huyu alimpigia makofi. Nila ni anajisikiaje jamani? Raha sana kwa hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za fire. Huyu hapa akaja akasema kwa hiyo hiyo iPhone, hiyo iPhone ni ya wote wawili au ni ya mmoja tu? Kama ni mmoja tu hajatenda haki Diamond. Lakini Diamond kampa mtoto wake wa kike na engineer kampa mtoto wake wa kike, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: mimi ninunuliwa pipi, ila wao kwa kuwa baba zao na kipato sio mbaya, kila mbuzi ula kulingana na urefu wa kamba yake. Huyu hapa aliweka emoji za makopakopa, huyu hapa aliweka emoji za fire. Lakini huyu hapa da, haka katoto kakiwa kakubwa da, lakini tembo naye mbona hamuonyeshi jamani? Lakini huyu hapa, kuna mimi sikuwahi miliki iPhone ya aina yoyote. Kuna mimi ambaye sikuwahi kumiliki iPhone ya aina yoyote, lakini haka katoto ngoja kakue kwanza, hizi ni riziki zetu tu, lakini wacha anunue. Amenunua pesa ngapi hiyo Pro Max? Lakini huyu aliweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa, kupewa zawadi na baba ni raha sana. Mimi baba yangu hata pipi ya shilingi 100 hakuwahi kunipa jamani. Lakini wai ni mmoja jamani, isingekuwa ni wote, lakini maskini hajatenda haki kabisa hapa. Kila mmoja amezungumza la kwake, alafu kuna wewe mbaba kabisa mwenye miaka 7 na plus, lakini hujawahi kumiliki hata moja ya hiyo simu. Jamani mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako. Je, alichokitenda Diamond kumpa zawadi mwanae mmoja na mwingine ni kama kumsusia ni haki au anatoa kwa awamu kwa awamu? Hatuwezi jua. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.